Mchezo wa pili nyumbani unapoteza, labda pengine kupoteza, lakini kwa idadi kubwa magoli katika mchezo huu, labda kama nafasi yako kama mwalimu, labda umepokeaje matokeo haya?
Matokeo hayajakuwa mazuri na timu yetu mnavyoiona, nadhani tuna tatizo kubwa, tuna concede magoli mepesi mno. Ukiangalia magoli yote ambayo tunafungwa ni magoli mepesi mno. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo ni lazima tuiaddress katika timu yetu. Yeah.
Sawa. Leo wapinzani wako unaweza kusema walikuwa bora kiasi eneo gani kiasi kwamba wakakulazimisha kuruhusu magoli mengi kiasi hicho?
Sidhani kama mpinzani alikuwa mzuri kwa kiivo, sababu yani ukiangalia goli la kwanza tumejifunga own goal Zawadi. Goli la pili own goal, goli la pili yani wachezaji wetu wanaangalia sijui wanasubiria offside or whatever. Goli la tatu pia yani all those goals zilikuwa ni kama gifts kwa wapinzani. So sidhani kama opponent alikuwa yuko vizuri sana to the extent that tulipaswa kufungwa goli 4. Yeah.
Labda mwalimu, tunaangalia timu ilivyocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili imecheza tofauti.
Yeah.
Ndani ya chumba cha kubadilishia nguo, labda uliwaambia nini vijana wako kuja katika kipindi cha pili na kubadilika? Tumeona wameruhusu mabao mengi tofauti na kipindi cha kwanza.
Nadhani kipindi cha pili kuna wachezaji ambao tulifanya substitutes na wale wachezaji ambao waliingia hawajajitendea haki kwa sababu walipaswa kupambana na after hizo substitutes ndio kidogo mchezo ukarudi chini. Yeah.
Mwalimu, timu yako imeendelea kuonekana ni nzuri sana kwenye kutengeneza nafasi.
Yes.
Tatizo liko kwenye matumizi.
Yeah.
Shida ni nini hasa?
Strikers wangu wanakosa utulivu kwa sababu kama first half tulipata chances kama tatu clear cut chances, but sasa bado wachezaji wangu wanakosa utulivu mbele ya goli na hilo ni tatizo kubwa sana kwetu. Na tumewekeza katika fitness kwa sababu ukiangalia kama mchezo ule wa JKT ambao unajua timu za jeshi na polisi huwa ziko very strong physically. Ukiangalia ule mchezo tulicheza vizuri up to 90 minutes na hata leo tumecheza vizuri. Nadhani kumekuwa tuna changamoto na whatever happened in the second half ni kitu ambacho tunahitaji kukiaddress.
Okay, unatuambia nini kuelekea michezo mingine inayofuata?
Nadhani tumepoteza points nyingi mno na ni wakati wa kujitafsiri, kwa sababu tukiendelea kuambiwa tumecheza vizuri na hatujapata points, kwangu mimi kama mwalimu si kitu ambacho naweza nikakifurahia, kwa sababu for the first time katika historia yangu ya football nimefungwa goli 4. Kwa hivyo ni kitu ambacho mimi hakinifurahishi kama mwalimu na ni kitu ambacho lazima nikifanyie kazi pamoja na wachezaji wangu ili tubadilishe matokeo. Haiwezekani tuna timu nzuri hivyo alafu tunafungwa, tunakosa kupata point in close to 4-5 matches, si sawa.
Hongera kwa ushindi kwenye mchezo wa leo. Mnapata ushindi dhidi ya timu ngumu ambayo ina ushindani kwenye ligi ya wanawake. Pengine inaweza ikawa ni mwanga mzuri kwa nyinyi kuweza kuchukua ubingwa kwa msimu huu.
Lengo letu sina mazumuni ni kuweza kuchukua ubingwa, kurudisha heshima ya Simba Queens ambayo imepotea katika msimu uliopita. Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa ajili ya draw, hatuwezi kuchukua ubingwa kwa ajili ya kufungwa, kwa maana kila game inapokwenda makosa yanatokea na sisi walimu tunayarekebisha na wachezaji wanayafuata, tunafanya kazi. Kwa kikubwa ni wapongeza wachezaji, wamefanya kazi yao katika mechi ya leo, lakini kama tulivyojiwekea, kwa maana mechi tatu za mwisho tumalize vizuri. Tumeanza na Alliance tumeshinda goli 7, tukasema zibakia mechi mbili. Mechi ya pili ni Fountain Gate, lakini kikubwa ambacho kama kocha ambayo tumefanya kazi ni kuona mechi ya Fountain Gate na JKT jinsi walivyocheza. Kwa maana wachezaji wangu wakachukua yale ambayo tumefanyia kazi mazoezini na akaweza kufanikisha na mechi kwa rahisi katika mchezo wa leo. Mimi nafurahia kwa sababu mimi nimeumbwa kuvunja rekodi ya kuweka rekodi, kwa maana Simba Queens na Fountain Gate mara nyingi wanakuwa wanashinda kipindi cha pili goli moja au goli mbili. Kwa maana ili tuwe bora zaidi tuondokane sasa na hayo kushinda kipindi cha pili, lakini pia tuondokane na kushinda goli moja. Na goli moja tazaa goli lingine la pili, lakini bila kufuata maelekezo na bila kujitoa hatuwezi kushinda. Lakini kikubwa wakafanya kile ambacho kinahitajika, wakafuata maelekezo, wakajitoa, wamefanya kile ambacho kinawezekana. Kwa maana timu ya Fountain Gate sio mbaya, ni timu nzuri, imeleta ushindani, lakini kwetu sisi tumesema kila mechi tupate pointi 3. Kwa hiyo imeshakwisha, tunaangalia mazuri na mabaya ya mechi hii, tunafanyia kazi uwanja wa mazoezi. Tunapofika sasa karibia na mechi ya Geita, nao tunaangalia Geita na uzuri gani na mapungufu gani, ili tuweze kufanya vizuri katika mechi inayofuata.
Licha ya safu yako ya ushambuliaji kabla ya kurejea Gentrix Shikangwa ilikuwa bora kwenye ligi, Lakini kumrejesha Gentrix Shikangwa, hii ina tafsiri gani katika mbio hizi za ubingwa?
Katika position ya watu wote tulikuwa katika position kuna wachezaji wako watatu watatu kila position, lakini katika nafasi ya striker, maana striker kusimama namba 9 tulikuwa tuna mchezaji mmoja tu. Kwa hiyo maana pia kwa ujio wa Shikangwa ukao umeboost pia katika eneo lile la shambulia, kwa maana kama unavyoona kila mechi anafunga, wana assist, wote wanashirikiana vizuri kufanikisha kile ambacho kinakuona. Lakini vile vile tulisema tumrudishe Shikangwa kutokana na mechi za ngao ya jamii. Tulicheza zile mechi lakini kuna tatizo la pale mbele, kwa maana mechi zote tulitoka draw.
Mwalimu, mechi ya dhidi ya Bunda Queens mlitoa sare na wengine tulidhani kwamba pengine ni uchovu kutokana na umbali wa safari. Unajipangaje kuhusu game ya Geita Queens ambayo nayo iko mbali kutokea hapa Dodoma?
Kwa maana sisi hatuendi sehemu yoyote sasa hivi tunaweka kambi hapa Dodoma, kwa maana kutoka Dodoma kwenda Geita ni karibu, kwa kilomita ni ndogo. Usifananishe na mechi ya Bunda, tumetoka Lindi kuitafuta Bunda ni kilomita nyingi sana. Hawa ni watoto wa kike, kuna tarehe zinakuwa ziko vizuri kwao, kuna uchovu, gari letu jinsi unavyoona. Kwa mechi ya Bunda niliwapongeza kile ambacho wamekifanya, kwa sababu hatukustahili kutoka draw, tulikuwa tufungwa, lakini mwisho wa siku tumejifunza kutokea pale, lakini kile kitu inaweza kwa mpangilio na kwa mahesabu. Kwa tunaamini kabisa mechi inayokuja ni ngumu, lakini tumejipanga kufanya vizuri zaidi.
Simba ni kampuni. Kwa nini kwa ukubwa wake hii timu ya wanawake nayo isiwe inatumia ndege kwenye yale maeneo ambayo yana umbali?
Itafikia kwa wakati. Hata Simba walikuwepo walianza kama ilikuwa timu nyingine, hakuna mshahara, hakuna hela usajili. Kwa wameboresha kwanza masuala ya kambi, wameboresha hela za usajili, wameboresha mishahara, lakini pia ndo timu ambayo pia ina basi lake pekee kama Simba Queens. Kwa mengine atakuja tu kwa wakati wake, kwa sababu tunaamini viongozi wanajitoa.
Ubingwa tunachukua.
Yaani ndo dhamira na mazumuni, kwa sababu mimi na Mgunda hatujaletwa kuja kuimba taarabu, hatujaletwa kuja tumeletwa kuboresha kile ambacho kinahitajika. Na Simba wanahitaji ubingwa katika msimu huu, na sisi wenyewe tunahitaji ubingwa katika msimu huu ili kuweka vizuri na rekodi ya Simba Queens katika miaka yote ya nyuma walikuwa wanafanya vizuri, basi mwaka huu waweze kufanya vizuri zaidi. Na hilo hilo pia kama mechi iliyopita uliona mabingwa watetezi hawakuja uwanjani, walishajua kuna kitu ambacho kitatokea. Kwa hiyo tujipange kwa pamoja, tuangalie mwisho wa ligi itakuwa dhamira yetu si kuchukua ubingwa.